A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo yanazidisha umri wa mwanadamu ni sadaka, ni kutoa sadaka. Lakini sitaki kuizungumzia sadaka ni jinsi gani inaongeza umri wa mwanadamu. La, nataka niizungumzie sadaka kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anhu, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, annahu qal, amesema, alaikum bisadaqa. Hapa Bwana Mtume Muhammad anatusisitiza kutoa sadaka. Alaikum bisadaqa, shikamaneni na sadaka. Lakini kwa sababu gani shikamaneni na sadaka? Nisikilize vizuri ndugu yangu. Anasema shikamaneni na sadaka kwa sababu fa inna fiha ashara khiswalin, kwa sababu ndani ya sadaka kuna vitu 10 ambavyo vinapatikana. Naomba unisikilize vizuri ndugu yangu. Ndani ya sadaka kuna vitu 10, kuna mambo 10 ambayo yanapatikana. Khamsatan fi dunya wa khamsatan fil akhirah. Mambo matano yanapatikana hapa duniani na mambo matano yanapatikana akhira. Anasema amma ad-dunya, ama hayo mambo matano ambayo yanapatikana katika dunia ndani ya sadaka ambayo unaitoa. Jambo la kwanza anasema tathiru amwalikum, sadaka inatwaharisha pesa zenu. Swadaka inatwaharisha mali zenu, kwa sababu katika kutafuta mali, katika kutafuta pesa, katika kutafuta maisha hapa na pale, huenda baadhi ya masiku uliingia katika haram ukapata pesa ya haram. Sasa unapotoa sadaka, sadaka inakuja tutahirul amwal, inatwaharisha pesa zenu, inatwaharisha mali zenu. Lakini si hivyo tu, watathiru abdanikum, lakini sadaka pia inatwaharisha miili yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wa mwanadamu huwezi jua katika mihangaiko yako ya hapa na pale, ulikula kitu cha haram, ulikula kitu hichi, ulikula kitu hichi, kwa hivyo huwezi kutambua. Kwa hivyo unapotoa sadaka, maana yake ni nini? Inasaidia kuja kutwaharisha mwili wako kutokana na haramu ulioila. Tathiru abdanikum, inatwaharisha miili yenu. Lakini jambo jingine la tatu, wadawau mardhakum, na sadaka pia ni dawa kwa wagonjwa wenu. Kama una wagonjwa Muhimbili, kama una wagonjwa hospitali ya Bombo, unapotoa sadaka kwa ajili yao inakuwa ni kama vile dawa inayosababisha wao wapone kwa haraka. Wadukhulul masarrati fil qulub, Allahu akbar. Lakini sadaka pia inaingiza furaha katika nyoyo zetu. Kwa hivyo unapotoa sadaka unakuwa na amani fulani katika nyoyo, unakuwa na furaha fulani katika moyo wako. Waziyadatul amwal, ndugu zangu, sadaka inasababisha pia mali kuwa nyingi, mali kuongezeka, riziki kuongezeka. Kwa hivyo unapotoa sadaka inasababisha riziki yako pia kupanuka zaidi, riziki yako kuongezeka zaidi. Lakini kitu chengine anasema wasaatu rizq, lakini pia inasababisha riziki kuwa pana zaidi, riziki kufunguka. Kwa hivyo ndugu zangu, toeni sadaka riziki zenu ziwe pana. Toeni sadaka mtoharishe miili yenu. Toeni sadaka mtoharishe pesa zenu na mali zenu. Toeni sadaka ili wagonjwa wenu wapone mahospitali. Lakini mambo ambayo ni ya akhera ambayo yanapatikana unapotoa sadaka, mambo matano ambayo tumeyataja ni mambo ya duniani ambayo yanapatikana pindi unapotoa sadaka. Ni faida tuseme za duniani ambazo zinapatikana pindi unapotoa sadaka. Je, faida za akhera tano zilizobaki ni zipi? Anasema ya kwanza, dhillu fil qiyama. Siku ya kiyama tunatambua ya kwamba ni siku ambayo kutakuwa na jua kali mno.
Jua hilo litamchoma kila mmoja wetu, isipokuwa yule ambaye atatoa sadaka ndiyo atapata kivuli katika siku hiyo. Allahu Akbar! Siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kivuli cha Mungu. Lakini unapotoa sadaka inasababisha wewe upate kivuli katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Jambo jingine anasema wasuhulatul hisab. Tunafahamu kwamba pia kutakuwa na siku ambayo watu watahesabiwa, lakini siku ya kuhesabiwa itakuwa ni siku nyepesi kwako. Kwa sababu gani? Ulitoa sadaka duniani. Jambo jingine anasema warujhanu lmizani bithawabe, pindi mizani yako, mambo yako na matendo yako yatakapopimwa, sadaka inasababisha thawabu zako kuongezeka katika mizani. Lakini jambo jingine anasema wajawazun ala siratil mustaqim, lakini kupita salama salmini katika siratul mustaqim, njia ambayo kila mmoja wetu ataipita, njia ambayo ni nyembamba mno, lakini itakuwa nene na matendo yako ambayo utayafanya. Ni njia ambayo inakupitisha moja kwa moja kukupeleka peponi, chini kuna moto. Jawazun ala siratil mustaqim. Allahu akbar! Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuepushe na njia hiyo kuwa nyembamba siku ya Kiyama. Kwa hivyo sadaka itasababisha wewe njia yako ya sirat iwe ni pana nzuri, itasababisha sadaka wewe upite salama salmini. Jambo la mwisho, wa darajatul a'la, sadaka inasababisha wewe uwe na daraja kubwa, uwe na heshima katika jamii. Walhamdulillahi rabbil alamin.